Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo bado yanazidi kuwa mazito sana kwa Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Inavyoonekana ni kwamba imempokea kwa mikono miwili kabisa yeye kama mkwe pale kwenye ile familia baada ya kutoka mwanadada Tanasha Donna Oketch. Na tumetoka kumsikia Diamond Platnumz anasema kabisa kwamba bwana Zuchu ndo mke wake yeye. Zuchu ndo mke wake yeye. Lakini vile vile tunaona kila siku ambavyo Zuchu anajaribu kuaminisha umma kuwa yeye kiukweli kwa Diamond Platnumz amefika, na Diamond Platnumz inavyoonekana pia kwa Zuchu amefika. Juma Lokole anakuambia kwamba Zuchu kinachombeba sana na kuzidi kung'ang'aniwa na Diamond Platnumz ni yale mauno ambayo amefundwa akafundika mtoto wa watu. Kule Zanzibar unaambiwa wakisha kupika unapikika, wakisha kufunda unafundika. So Juma Lokole anakuambia Zuchu anaparamia mafriji, anaparamia huko makabati. Zuchu haelewi kitu. Bwana akihitaji muda wote sawa yote anapata, haijalishi ni sehemu gani, ni mahali gani. So ni hatari. Hayo ni maneno ya Juma Lokole. Juma Lokole anakuambia maex lazima wataumia sana mwaka huu. Maex lazima mioyo yao itavuja damu kwa hiki ambacho kwa sasa hivi kinaendelea. Sasa hapa bwana Mama Dangote, watu wamekuja na kuanza kumdiscuss hapa baada ya Mama Dangote bwana naye kuwa ameonekana kwa sasa hivi moyo wake umeweza kumpokea Zuchu kuwa ndo mkwe wake. Unaona bwana, kule kanda ziwa wanaita Mwinga. Sasa hapa Mama Dangote aliweza kumuishi Zuchu na kusema kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka tele, mama mkwe Zuhura Othman Sudi, nakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Mama mkwe Zuhura Othman Sudi. Alafu Zuhura akaja akasema asante sana mama mkwe wangu. Sasa huyu akaja akasema Mama Dangote amempitisha rasmi Zuchu kuwa mkwe wake. Huyu akaja akasema familia ya Diamond wameona Zuchu ni mdada wa gharama, sio mdada wa gharama kubwa, hata tembele anakula. Pia wameona Zuchu anaingiza pesa nyingi sana, so wanaona kabisa kijana hawezi chunwa kama wale wadada wa mjini walimpendea Mondi ili wapate pesa zake. Zuchu kapitishwa kozi, anaonekana ni mdada wa kawaida sana na hana matumizi makubwa. Huyu Zuchu hata dagaa mchele anakula vizuri tu, siku inapita. Kazi kwenu wadada wa mjini, waomba pesa kila wikendi, mkasuke, mtafia makwenu mbwanyie. Jamaa inavyoonekana ni kwamba kuna mdada fulani hivi ambaye anamzingua nini. Haya bwana, lakini anasema Zuchu anaonekana ni mtu simple sana ambaye hata dagaa anakula. Akaja akasema wacha maelezo mengi wewe mademu wa Zanzibari, eti mademu wa Zanzibari hadi huko chini wanafukizia udi. Wewe acha kabisa, mademu wa Zanzibari ni hatari mtu wangu. Akaja akasema atakuwa wa gharama na nguo, atakuwa wa gharama na nguo nzuri nzuri za kidesign zimeshindwa kumtoa. Anasema kwamba ataolewa kibiashara, ndo ninachokiona mimi hapo. Labda cha kujivunia na Mondi ni kwamba biashara yake itazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa sababu kwamba lakini jamani, tumpeni hongera aliyekuja na idea ya makeup. Anasema ametustiri wengi sana, sio mchezo. Zuchu ni mbaya jamani. Lakini ndo hivyo, na Diamond Platnumz yeye ajali hilo. Nyie mnasema Zuchu ni mbaya, lakini ndo hivyo. Mwijaku kuna kipindi ambapo aliwahi kusema baada ya Diamond Platnumz kuwa ameachana na Tanasha Donna Oketch, Mwijaku akasema kwamba Diamond Platnumz ameachana na Tanasha. Akauliza mbona Tanasha ni mtoto mzuri sana, mbona Tanasha ni mwanamke yuko safi sana. Akasema Diamond Platnumz kuoa sasa hivi sio leo wala kesho. Hata akitoka ametoka Tanasha, atakuja mwanamke mwingine ataondoka, atakuja mwanamke tena mwingine ataondoka. Yule mwanamke anayekuja wa tatu, yani baada ya Tanasha Donna Oketch, ndo atakayeolewa na Diamond Platnumz. Na Mwijaku anakwambia huyo mwanamke atakuwa ni wa kawaida sana, yani mpaka watu wengi wataanza kujiuliza kwamba why Diamond Platnumz yani ndo ameoa huyu.
Yani ameshindwa kwa Tanasha, kwa Zari, kwa Hamisa, kwa nani, amekuja kuoa huyu, yani atakuwa ni wa kawaida sana. Ndio kitu ambacho sasa hivi pia kinatokea ni kwamba Zuchu watu wanamuona ni wa kawaida sana, na wanaanza kumkompea, wanaona kabisa Zuchu haingii kwa wale wadada ambao wametoka kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa nini Diamond Platnumz kakaa? Ndo hiyo sasa wanakwambia sasa hivi watu hawalilii uzuri, wanalilia bahati, mtu wangu. Kwa sababu kwamba baraka inshallah, tule pilau wa Zanzibari kama na waona kuna watu watajiua, amini, ila ubani lazima uchomwe. Harusi itafungwa, harusi itafunga mji, kozi ndo hivyo tena, Queen and King wanaoana. Yakaja akasema kwamba huyu ni Mtangabara sio Mzanzibari. Anasema twajuana sisi tukikutana Forodhani. Hapa mwingine akaja akasema ila Kazuchu ni kabaya jamani. Ya jamani. Yakaja akasema mimi namuona ni mzuri sana jamani. Yakaja akasema umezoea vilivyoeditiwa, yani havina uhalisia, Zuchu ni mtoto. Yakaja akasema kwamba sema Zuchu ni mzuri bwana, sio mbaya, kuna wabaya wapo bwana. Yakaja akasema kwamba leta wale wenye mawowowo ya plastiki sasa. Diamond Platnumz sasa hivi hataki majitu ya plastiki. Kwa sababu kwamba yani mtoto amekubali haswa kuwa na Diamond Platnumz, watoto kila kona, ana uhakika kabisa yeye atakuwa wa mwisho kuwa baby mama. Damn. Mwingine akaja akasema pesa inaenda kwa wenye pesa. Anasema kwamba wewe jikalishe hapo usubiri danga la buku mbili. Hapo mwingine akaja akasema kwamba likishapitishwa hapo basi kazi imeisha. Mama Dangote kama kapitisha kazi imeisha. Kuna saa kwamba dini ya Kiislamu inakubali kuoa wake wawili, mmoja wa kibiashara na mmoja wa love. Kwa sababu kwamba lakini Diamond hasa wanaendana sana na Hamisa. Yakaja akasema lakini jamani mimi uongo dhambi, ningekuwa Zuchu mama yangu yupo na IST nafanya hivi siwezi. Mungu asaidie, tusubiri mtoto tu hapa. Sijui Khadija Kopa ataweka wapi sura yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.